Mradi sasa wa NYOTA.
Ndio.
NYOTA kwa maana sile nyota ya kupewa nyota.
Ni fursa.
Ni sasa ni National Youth Opportunities Towards Advancement. Kwa hiyo ni fupisho wa neno hilo.
Okay.
Yes.
NYOTA ina malengo gani?
Yes.
NYOTA iko na malengo mawili makuu.
Mhm.
Lengo la kwanza la NYOTA ni kuwasaidia vijana ambao hawana elimu ya kuwafanya wapate ajira ama ya kuwaendeleza kwa njia nyingine kimaisha, waweze kusaidika kwanza kujiendeleza kibiashara. Kwa hivyo tunasema vijana ambao, nafikiri hili pia halikuwa wazi sana, ni muhimu liweke wazi.
Okay.
Vijana ambao wako eligible ama wanahitimu kusaidika chini ya mradi wa NYOTA ni vijana ambao hawakuenda zaidi ya kidato cha nne.
Naam.
Oh, okay.
Vijana ambao hawakuenda zaidi ya kidato cha nne.
Mhm.
Hao ndo vijana ambao mradi huu wa NYOTA unawafaa. Kwa sababu gani? Kijana huyu katika hata fikra ya kikawaida ni hana ujuzi ama elimu ambayo inaweza ikamfanya angalau akisikia nafasi imetangazwa mahali akaenda akabisha naye pia akatuma maombi akasaidika.
Atume maombi. Mm.
Mhm.
Kwa hivyo ya kwanza ni kusaidia vijana upande wa kibiashara. Hiyo ni lengo la kwanza la NYOTA.
Yes.
Mhm.
Lengo la pili la NYOTA ni kusaidia vijana kuwapa uwezo wa kuajiriwa ama to enhance their employability, kuwapa uwezo wa kuweza kupata ajira. Upande wa kibiashara sasa uko na njia mbili.
Yes.
Ya kwanza ni business support, ya pili ni social entrepreneurship. Business support ni inakuja namna gani? Hii business support hapa tunalenga kusaidia vijana 100,000 katika taifa la Kenya, 100,000.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Hii ina maana tunatarajia takriban vijana 70, 69 ama 70 katika kila wodi ya Kenya. Sasa kitu ambacho kitafanyika na vijana hawa ni kwamba kila mmoja atapokea grant ya shilingi 50,000 ya kuwasaidia kuanzisha biashara pale chini ya kujisaidia wao wenyewe, vijana 100,000.
Ehe.
Katika ngazi hii ya business support hii ilitangazwa na vijana wakatuma maombi. Nafikiri wengine wamekuwa wakiuliza mbona tulituma maombi hatujibiwi, hatujibiwi.
Ndio.
Mimi nilipoapishwa baada ya kuingia, ilipofika tarehe 30 mwezi wa 4, ilikuwa imefika mwisho wa yale maombi ya vijana chini ya kipengee hiki cha usaidizi wa kibiashara. Lakini tukasema ni vizuri tu extend kwa sababu tupate pia kuna wodi nyingine. Si kwamba nili extend tu kwa sababu nilifurahia kuongeza muda.
Mhm.
Lakini kuna wodi nyingine ambazo zilikuwa takwimu zake ziko chini, wale ambao walikuwa wametuma maombi. Kwa hivyo ikawa ni muhimu kidogo tuongeze siku na tuongeze hamasa kwa vijana wale katika wodi zile ili waweze kutuma maombi. Na kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 tulipofunga ukumbi huu, na vijana walikuwa wana apply kupitia hii Financial Inclusion Platform ya star 254.
Yes.
Na kufikia tarehe 15 tulipofunga tulikuwa na takriban vijana 1,025,323. 1,023,323 walikuwa wametuma maombi chini ya hii business support.
Aha. Okay.
Sasa kile ambacho kinafanyika baada ya kupata data hii, sisi kama idara ya kitaifa tunafanya jukumu hili kupitia baadhi ya taasisi za kiserikali ikiwemo NSSF, ikiwemo MSEA, ikiwemo idara ya kitaifa pia inayosimamia masuala ya masaidizi ya uchumi ama MSME, ikiwemo idara ya leba ya kitaifa.
Yes. Mm. Mhm.
Mhm.
Sasa kile ambacho tulifanya sasa, data hii katika mradi huu vile ambavyo tuliuchora ni kwamba business support iko chini ya MSEA. Sasa data hii tunaipokea, tunaipeleka kwa MSEA. MSEA ni moja ya agencies za kitaifa. Sasa wale wanafanya screening. Kazi ambayo inaendelea sasa hivi ni kukagua ile data, kwa
Ni kukagua.
Mhm.
sababu kuna uwezekano kuna wengine walijiingiza labda si vijana, kuna wengine labda walijiingiza hawa qualify kupata nafasi ile.
Ah.
Sasa ile ndio inaendelea ile kazi. Ikishamalizika ile, tumetengeneza mfumo wa hesabu
Mhm.
Mhm.
ambao utakuwa unakagua. Tuliondoa siasa katika kuchukua vijana hawa kwa sababu tunataka iwe ni free and fair na kwa kila mtu.
Mhm.
Hapa katika huu mfumo wa kihesabu ambao nimesema ama algorithm ambao tumetengeneza ambayo itakuwa inachagua katika ile data kupitia kitu inaitwa randomization.
Mm.
Kwa hivyo hakuna mtu atakuja aseme Katika wodi yangu ama katika eneo bunge langu nichukulieni huyu na huyu. Ile ni system ambayo tumedevelop, ambayo kila wodi itakuwa inachukua 70, itabalance wale vijana wa kike, wale wa kiume na wale ambao wanaishi na ulemavu. Na baada ya pale sasa watafanyiwa mawasiliano ya kitu inaitwa EAT, Entrepreneurship Aptitude Test. Ni muhimu, tofauti na mradi ambao ulifanyika huko nyuma wa KYEOP, kwamba sasa hivi kabla upewe pesa ya kufanya biashara, angalau tuwe tumekujaribu tukaona kwamba pia uko na utayari wa kufanya biashara.
Okay.
Ile basic education ni muhimu sana.
Ah.
Ndo because dadangu Emma amesema kwamba vijana wamekuwa wakiahidiwa nyingi na nyingine zimefanyika, nyingine zimefanyika. Pia upande wangu naweza sema kuna vijana pia wamesaidika na miradi mingi, lakini wengine haijawasaidia kwa sababu labda ya kukosa ufahamu kidogo tu ya wa ile biashara.
Okay.
Na baada ya kwamba ile imefanyika, sasa vijana watapokea zile pesa. Tunang'ang'ana sana iwe itafanyika karibuni. Leo hii mchana kuanzia saa 6:30 tutakuwa na mkutano wa National Steering Committee. Mimi ni mwenyekiti katika kamati ya steering ile ya ma-PS wa mradi huu. Kwa sababu nimesema tuko pia na State Department ya MSME na ya Labor.
Yes.
Kwa hivyo katika ngazi ile mimi ni mwenyekiti, lakini katika ngazi ya kitaifa sasa kuna mawaziri wetu ambao waziri wangu sasa mimi ni Salim Mvurya, kuna waziri Oparanya na pia kuna waziri Alfred Mutua wa Labor.
Ndio. Alfred Mutua, ndio.
Sasa leo hii tuko na National Steering Committee meeting kuanzia saa 6:30. Tukishamaliza hiyo, bado tutakuwa na mkutano na Banki ya Dunia kuangalia njia ambayo tunaweza tukaharakisha zaidi, kwa sababu katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ya Madaraka tulisema kwamba ikifika mwezi wa 8 kila mmoja wao amepokea, lakini tunataka ikiwezekana ifanyike mapema kabla ya ule mwezi wa 8.
Ah.